Historia. Historia.
Bana, leo kwenye kipindi cha historia nimetembelea moja kati ya chimbo zuri sana la Shilawadu, na lengo langu kubwa nilikuwa nikutane na Kwisa, na kikubwa zaidi natamani kufahamu historia yake hasa tangia ameingia kwenye tasnia hii ya habari. Kuna mambo mengi sana ya kufanya kwenye tasnia ya habari. Ni kwa nini Kwisa yeye ameamua kufanya kazi ambayo wengi naamini tunaifahamu kazi yake anayoifanya, na walau tuweze kufahamu walau historia yake kwa ufupi kabisa. Naamini kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa kama alivyo Kwisa, lakini kuna wengi ambao wanatamani kujua ni changamoto gani ambazo anazipitia. Bana brother, mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo ni aje?
Bana, tunashukuru sana. Ni wakati mzuri ambao tulikuwa tunafikiria kwamba iko siku tutakutana, lakini Mungu ni mwema, tumekutana.
Kabisa, binadamu tunakutana.
Bana, asante sana. Hapa pengine kwa ambao hawafahamu, hapa nimesema ni chimbo la Shilawadu, lakini unaweza ukatuambia sisi ambao ni wageni kidogo.
Okay, hapa mlipokuja karibuni sana katika ofisi zangu, studio zangu zinaitwa The State of Art Massive Studios. Lakini pia vile vile pembeni ya kazi ambazo tunazifanya, pia hapa ni naweza kusema pia ni sehemu ya ofisi pia ya Shilawadu, kwa sababu tunafanyaga pia interviews na baadhi ya vipindi vya Shilawadu pia vinakuwa vinafanyikaga hapa, lakini sana sana hii ni hizi ni studios ambazo nipo na vijana wenzangu, na kikubwa tunachokifanya hapa ni kutengeneza content au maudhui yanayoruka katika vipindi, katika TV tofauti tofauti, TV zote, nje na ndani. Umeona bana, na basically ni hivyo tu, tuna create content za radio, za visual, tunafanya graphics, tunafanya events tofauti tofauti na tuna manage talent. Yes.
Okay, nashukuru sana. Naamini pia mtazamaji ambaye anafuatilia atakuwa amekwisha kuelewa ni wapi hapa na kubwa zaidi nini ambacho mnajishughulisha nacho. Tunaweza tukasema ni moja kati ya mafanikio ya kazi unayoifanya.
Ni kweli kabisa.
Okay. Tutaenda huko baadaye. Hebu tuzungumzie kikubwa ambacho ninatamani kufahamu ni historia ya Kwisa. Kwisa ni nani? Mimi ninaishia kufahamu tu Kwisa. Je, Kwisa ndo majina yako? Kwisa ni mtu wa wapi? Amezaliwa wapi?
Majina yangu ndo hayo ndio Kwisa Thompson ndo majina yangu halisi. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, lakini nimezaliwa Dar. Ila mimi ni mtu wa kutoka Mbeya, yani kwamba kabila langu ni Mnyakyusa. Na Mbeya nimeenda I think mara tatu si mara nne kipindi cha Fiesta.
Tangia kuzaliwa.
Tangia nizaliwa tena nimepelekwa na Fiesta. Umeona bana, lakini sababu nimekulia Dar, nimezaliwa Dar na nini na nini hivyo yani. So yeah, basically ni hivyo.
Ulifikaje kwenye tasnia ya habari au tuachane na kufika kwenye tasnia ya habari. Turudi nyuma kidogo. Wewe ni mmezaliwa ngapi kwenu ama uko peke yako?
Okay, tumezaliwa watano kwetu, mimi ni wanne. Watano yupo ambaye yeye pia ni chief editor Mwananchi. Wa pili na yeye pia anafanya ni producer TBC. Kwa hiyo tupo kama watatu hivi ambao tunafanya mambo ya media kwenye familia. And then kuna sister yetu wa kwanza, and then kuna dada yangu ambaye mimi namfuata. Kwa jumla tuko watano. Mimi babangu yupo hai, mamangu bahati mbaya alifariki miaka 4 nyuma. Kama sijakosea itakuwa ni kama kati ya 2014 hivi, 2014 15 ndo nilimpoteza mamangu kwa sababu ya ugonjwa wa stroke. Umeona bana. Kwa hiyo babangu mimi anaishi sana sana nchini Marekani. Kwa hiyo anakujaga huku mara moja moja, na sababu sasa hivi tushakuwa watu wazima na nini, kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunawasiliana, tunapeana support hapa na pale. Alafu na sisi wenyewe tunapokuwa tunapata time au tunapokuwa tunapata kijiwasfa, tunakuwa tunajaribu kutafuta namna ya kujinyatua na kwenda pia kumcheki mzee kule kule alipo. Si unajua sababu umri umeenda na sisi tushakuwa watu wazima, hawezi kila siku kutegemea mzee anakuwa anarudi Tanzania kwa ajili ya kuja kutucheki na vitu kama hivyo.
Mara asije.
Yes.
Bado tunashukuru sana. Tupe historia yako kidogo kuhusiana na tasnia ya habari. Uliingiaje kwenye tasnia ya habari?
Okay, kuingia kwenye tasnia ya habari, mimi nimemaliza nchini Kampala form 4, form 5 na form 6. And then baada ya hapo sasa kiukweli nilikuwa sijui, yani shuleni nilikuwa niko vizuri, sio kama nilikuwa labda ni kichwa maji, we nilikuwa niko vizuri sana. Sema nilikuwa I had no idea, huwezi amini mpaka namaliza form 6 sina idea ni kitu gani nahitaji kufanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ikatokea tu wakati na tunakabia kabia kumaliza ile mitihani form 6 na nini, mimi my brother ndo akaniambia kwamba unaweza ukananilii, unaweza ukafanya kitu fulani masuala ya multimedia na nini na nini na vitu kama hivyo. Kuna chuo nadhani kinakufaa sana huku nanilii huku Nairobi. Nikaambia okay, Sawa basi, I think I can give it a shot. Akasema, ah, naona kama kinaendana pia na lifestyle yako na nini, kwa sababu watu wanavaa wanachokitaka na nini, yani you can party na nini, lakini unafanya kitu unakipenda. So ndio ikatokea hivyo. So nikajikuta tu tumeenda Nairobi, nikaenda chuo as opposed ya kwenda university, mimi nikawa nimechukua turn ya kwenda chuo, kwa sababu sasa nikawa nafuata kile kitu ambacho nakihitaji mimi. I don't want to waste any time. Kwa hiyo ndo kwenda chuo, na I think chuo kilichukua muda kama miaka 2.5, kinaitwa Shangtao, ambapo tulikuwa tunajifunza masuala ya multimedia, masuala ya graphics, editing, masuala ya kutengeneza makatuni hivi na nini na nini, ma animations kutumia 3D na 2D. Umeona katuni kama za Tom and Jerry au katuni kama hizi ambazo tunaziona sasa hivi za Godzilla na nini, zile zinaitwa 3D. Umeona? Kwa hiyo yes, baada ya hapo but before that of course nimesoma Kampala kwenye primary na secondary. Yani ndio ninavyomaanisha form 5, form 6, form 4, form 3, form 2, form 1 ni Uganda, Kampala. Lakini baada ya hapo ndo nikaja kumalizia chuo Nairobi na nikarudi Dar.
Mwisho wa siku ukadondokea kwenye umbea.
Ah, mwisho wa siku sasa nikadondokea mjengoni. Mimi kazi yangu ya kwanza kufanya maishani mwangu, sijawahi kuajiriwa kwenye kampuni yoyote. Okay, nimewahi kuajiriwa. Nimewahi kuajiriwa babu kubwa. Kabla sijaenda chuo, nishawahi kufanya kazi Bongo 5. Kipindi kile hawana hata online TV, hata ma online TV yako hayapo. Kipindi kile wanafanya magazine, Luka alikuwa, Luka ndo mwenye Bongo 5. Kwa hiyo naye alikuwa bosi wangu na babu kubwa nishawahi kuajiriwa, lakini zilikuwa ni zile kazi za ujanani ambazo hazina mikataba, hazina nini, yani zile kazi tu za kutafuta riski, kwa sababu nadhani nilikuwa nishaanza kujitengenezea mazingira ya kutafuta kazi mapema. Kwa hiyo nilivyoenda chuo, nilivyorudi sasa, kazi yangu ambayo naweza nikasema ya kwanza rasmi ya mikataba ya nini, kwamba najua naenda kazini, ilikuwa ndo kazi ya Clouds ambayo niliajiriwa kama graphic designer, kwa sababu nilituma demo ya kazi zangu ambazo ya vitu nilikuwa nafanya, nikatuma pia East Africa. Mimi sikutaka kuajiriwa Clouds actually, nitakuwa niajiriwe East Africa, kwa sababu siku wananiita East Africa TV na Bosi Ruge, Mungu amrehemu, yeye akando akaniambia ndo akawa na yeye ameshanikubalia sasa ile kwamba ni naweza nika proceed Clouds. Basi nilipoitwa East Africa nikamwambia boss, nimeitwa East Africa, kwa hiyo sasa nafanyaje? Akaambia usikatae wito katika maisha yako, kataa maneno. Kwa just go, wasikilize wanasemaje. Umeona? Na hapo Clouds walikuwa sio kwamba baba ameshanipa mkataba au nini, lakini washanihakikishia kazi. Kwa hiyo ndo nikarudi sasa. I think moyo wangu tu ulikuwa umependa zaidi Clouds, yani for some reason.
Clouds.
Sasa sijui ni kwa sababu nikaona da nani, yani kwa sababu walinielewa haraka au nini sijui, lakini I don't know ilitokea.
Au masuala ya mtonyo yaliingia pia.
Ah, no, wala sio masuala ya mtonyo, because of course East Africa by then wao walikuwa kwenye TV wamejiestablish vizuri. So I believe hata labda pengine East Africa ongeza kunilipa vizuri zaidi ya Clouds, lakini ilitokea, yani ilitokea tu nikajikuta kwamba nipo Clouds. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo safari yangu ndio ikaanzia hapo, nikaanza kuunda vipindi vyangu kwa sababu kumbuka nimesoma chuo, yani tumefundishwa masuala ya kuwa creative na nini. Kwa hiyo nilikuwa tu mimi sio graphic designer, lakini nilikuwa usiku na kesha na naunda vipindi vyangu mwenyewe. Nilikuwa na kesha, mimi nakesha chips kavu. Umeona? Mpaka hata leo nikiamuaga tu kwamba saa ingine ndo kama hivi unakesha na nini, sio kwamba labda sababu labda ndo nimefanikiwa, hapana. Utofauti upo mdogo tu, tunashukuru Mungu, lakini kukesha bado kupo pale pale. Kwa hiyo nilikuwa na kesha mjengoni pale peke yangu. Kuna siku hadi kuna siku Bosi Ruge alinikutaga usiku usiku, alikuwa anaondoka akanikuta akasema, da, unanikumbusha sana enzi zangu za ujanani na kati napambana na kitu ninachokitaka. Ukiendelea hivi utafika mbali sana. Nakumbuka maneno, nikamwambia nashukuru bosi, akaondoka zake. Kwa sasa baada ya wiki kadhaa, baada ya miezi kama I think kama mwezi hivi, ndo nikaja nikawalipulia pale Step Up Player, ndo kipindi changu cha kwanza ambacho ndo kilimshtusha kila mtu because kilikuwa kina presenter, kilikuwa kina utamu fulani tu wa graphics na nini. Nakumbuka hadi CEO wa Clouds Boss Joseph Kusaga alikipenda sana, yani kwa sababu alikuwa excited, kwa sababu naona, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha kwanza cha yeye kumfurahisha. Umeona? Yani alikifurahia sana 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 sana. Na ndio kipindi ambacho nilikuwa kipindi cha kwanza kuingiza udhamini Clouds. Clouds TV, kiwa kipindi changu mimi cha Step Up Player. Basi baada ya hapo nikaanza kuendelea kuunda vipindi vingine kama Weekend Chat Show na vipindi vingine, nikawa naruhusiwa na Clouds kufanya usaili. Unajua sio rahisi kwa kampuni kukuruhusu ufanye usaili kwenye mjengo ndani humo humo, like who are you, unaelewa eh? Wewe sio mtoto wa bosi, wewe sio nani, lakini wewe ni mtu tu. I think waliamini kwenye vision yangu, Mimi nikaa napewa vibali na Clouds kufanya tu usaili. Naweza nika announce jamani, kesho na usaili Clouds. Watu wakawa wanauliza reception, unaenda wapi? Naenda kuna usaili juu. Na kati ni usaili wa kwangu mimi kama mimi, yani sio kwamba labda ni Clouds TV wameandaa usaili. That ilinijenga, nikaa naruhusiwa kufanya parties Clouds. Nakumbuka boss wangu, sasa sijui kama itakuwa ni sawa kusema, lakini kwa sababu aliniinspire sana ni sawa. Nikaa mimi saa nyingine naweza Clouds wananikopesha hivi labda 5 million.
Historia. Historia.